Hapana, utaingia kwa sela. Kama I just go.
Seneta huyu wa Nairobi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya Seneti kuhusu korona inaarifiwa kuwa alikamatwa majira ya saa 8 usiku wa kuamkia leo kwenye klabu moja jijini Nairobi pamoja na wenzake watatu.
Kama you know me for 10 years, you know I'm not drunk. These guys have known me today, they think I'm drunk.
Kulingana na ripoti kutoka kwa kamanda wa polisi wa Nairobi Philip Ndolo, Sakaja alikamatwa baada ya kuzua vurugu alipotakiwa kuondoka eneo hilo la burudani na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani hadi asubuhi. Hali hii ikimkera waziri wa afya Mutahi Kagwe.
Politicians who have actually caused infections to people and denied completely later that they are the ones or they were anywhere near COVID positive situations. We have seen it. So I urge the public, do not fall trap to going to political gatherings. Just don't go. If you all refuse to go, then politicians would be standing there speaking to themselves. And within no time at all, nobody would go. Nobody would call a meeting. They call a meeting because they know you are foolish enough to go.
Kagwe aidha ametoa onyo kali kwa wamiliki wa maeneo ya burudani akisema kuwa yeyote atakayekiuka sheria na masharti iliyowekwa ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona, chuma chake kimotoni. Vilevile serikali imesisitiza marufuku ya mikusanyiko ya watu hususan ya kisiasa.
The role of the Ministry of Health is to point out to say that you are not supposed to open a bar. So why take a risk to kill people during this COVID-19 and in the process also be closed down? It is just plain foolish. And we hope that people are going to refuse to go to those bars, because after all, as I said, it is a personal responsibility to enter that drinking den.
Licha yoyote, seneta wa Nairobi Sakaja amekana madai ya kukamatwa. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Sakaja anasema hajawahi kamatwa na polisi na wala hatawahi kamatwa. Angela Cheror, K24, saa moja.